Hakuna wakati mzuri kama sasa kwa mastaa ambao wana followers wengi katika mtandao wa Instagram. Mastaa wengi sasa hivi wanaingiza pesa nyingi sana kupitia Instagram kwa kupost matangazo mbalimbali, kupata endorsement kutoka makampuni mbalimbali ambapo wanatangaza bidhaa tofauti tofauti, au sio? Hii ni biashara kubwa sana kwa sasa, na kwa duniani huko, kwa mfano Marekani, Uingereza na wapi, mastaa wanapiga mkwanja mrefu sana. Kwa mfano mtu kama Ronaldo anaingiza fedha nyingi sana kwa post moja katika akaunti yake ya Instagram. Kwa mwaka mmoja peke yake ameingiza dola milioni 47.8 kupitia Instagram peke yake kupost matangazo, ambapo kwa tangazo moja huwa na charge dola milioni 1, zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Sasa kwa Tanzania pia hawajaachwa mbali. Mastaa wengi sana tumeona wakiingiza fedha kupitia matangazo mbalimbali. Lakini sasa kuna kampuni ya Mohamed Dewji ambayo ni Mohammed Enterprises Tanzania Limited ama MeTL Group, ambapo kwa sasa inatangaza kweli kweli bidhaa zake mbalimbali. Na miongoni mwa watu ambao wana ila ambao wanapiga mkwanja kupitia bidhaa hizi za kampuni ya MeTL ni Hamisa Mobetto, Shilole pamoja na Mwana FA. Sasa wamegawanishwa bidhaa zinazoendana na wao wenyewe walivyo. Kwa mfano Hamisa Mobetto anajulikana ni modo, kwa hiyo masuala ya urembo na vitu kama hivyo. Yeye sasa amepewa kazi ya kupromote sabuni iitwayo Mo Beauty Soap. Kwa hiyo ukiingia sasa hivi katika akaunti yake ya Instagram utaona kwamba ana promote sana, yuko bafuni, anaoga, ameshika sabuni. Kwa hiyo yeye amepewa kazi hiyo ya kupromote sabuni, na trust me atakuwa anapiga mkwanja mrefu sana. Halafu mwingine ni Shilole ambaye yeye ni mpishi, ni mjasiriamali wa masuala ya mgahawa, na mgahawa wake ambao ni Shishi Food. Bidhaa gani ambayo inamfaa zaidi ya mafuta ama unga wa ngano? Sasa yeye amepewa unga wa ngano uitwao Mo Safi, anaupromote kweli kweli. Ukiingia katika peji yake ya Instagram pia utamuona kwamba Shilole anapromote sana hii bidhaa ya unga wa ngano. Mwana FA yeye tunampa nini? Yeye amepewa pikipiki au boxer za Mo Boxer. Ukipita katika peji yake utaona yupo katika matangazo mbalimbali akiwa anaendesha pikipiki ama anazungumza na mtu ama na nini. Kwa mfano kuna picha kama hii hapa, yupo na dada yake na Dewji Fatma huyu ambaye ndio anayesimamia hizi bidhaa. Unaona Mwana FA, Shilole, Hamisa ni mastaa ambao kwa sasa wana promote hizi bidhaa za Mo Dewji ambazo kikweli kupitia wao zimeanza kufanya vizuri sana mtaani. Hiyo inaonesha jinsi gani ambavyo sasa hivi ukiwa na followers wengi Instagram, na kama wewe ni star ambaye unajiheshimu na nini, basi pesa ziko nje nje. Hata kwa mtu kama Mwana FA kwa mfano sasa hivi hategemei sana muziki kama zamani. Tunajua ana biashara yake ya Fine by Falsafa, ile zile spray, lakini ukiangalia page ya Mwana FA sasa hivi vitu vingi ambavyo anapost ni matangazo, endorsement. Kwa mfano DSTV, kuna hiyo juice ya Coca-Cola vile vile anayepromote sana, na sasa hivi hizi boxer ama pikipiki za MeTL. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona kwamba sasa hivi Instagram inaanza kuwalipa ipasavyo wasanii wetu. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.